Bodi ya Utalii iliandaa ziara ya utangazaji nchini China na tulivyokuwa Shanghai tuliweza kuingia katika mkataba wa makubaliano na kampuni ya Touch Road International Group. Kampuni hiyo iliahidi kwamba italeta watalii zaidi ya 10,000 Tanzania ifikapo mwaka 2020. Sasa moja ya majukumu ambayo Touch Road amechukua ni kuhakikisha kwamba utalii wa Tanzania unatangazwa katika soko la utalii la China. Leo hii tuko hapa katika jiji la Dar es Salaam, hoteli ya Hyatt, kwa ajili ya kukutana na wageni ambao wametoka katika province ya Hangzhou. Hangzhou ni moja ya miji mikubwa sana nchini China ambayo inatoa idadi kubwa ya watalii ambao wanatoka kwenda sehemu mbalimbali kutalii, lakini pia ambayo pia inapokea idadi kubwa ya watalii nchini China. Wataalamu hao ambao wametokea katika Wizara ya Utalii wako hapa leo kwa ajili ya kukutana na wadau wa sekta ya utalii wa Tanzania na kuwashawishi kwamba waingie katika mikataba ya biashara na wenzao kutoka China. Wametualika tuende kule Hangzhou pamoja na mawakala wa utalii kutoka Tanzania kwa ajili ya kuwawezesha waweze kuingia katika mikataba ya biashara. Leo tumeweza kuelezwa jinsi gani watu wa Hangzhou wanavyopokea idadi kubwa ya watalii, lakini pia wameweza kutuonyesha jinsi gani wao walivyovutiwa na utalii wa Tanzania na wako tayari kushirikiana na Bodi ya Utalii kuhakikisha kwamba wanahamasisha utalii wa Tanzania nchini China.
Ujio wa hizi charter flight ni matokeo ya ile roadshow ambayo ilifanyika mwaka 2017 katika nchi ya China. Baada ya roadshow ile tulikutana na hii kampuni ya Touch Roads International ambao walionyesha interest na kusema kwamba kuna watalii wa kutosha kuweza kujaza ndege yetu yenye ujazo wa ina uwezo wa kupakia abiria 262. Sema wao wana uwezo wa kupata abiria 262 kila wiki. Kwa hiyo tulianza majadiliano, tukafikia sehemu tukaingia mkataba ambao mkataba tukapitia, of course kwa nchi kama China inachukua muda kidogo kwa sababu kuna taratibu nyingi za kufanya kabla tujaanza safari hizo. Sasa taratibu hizo zimeshafanyika na katika kipindi hiki taratibu ziko kwenye hatua za mwisho. Kwa hiyo sisi kama ya Tanzania tulichobakiza sasa hivi ni kumalizia zile taratibu za mwisho na kutafuta siku mwafaka ambayo tutakubaliana na wenzetu ili safari hizo ziweze kuanza. Kwa sasa mpango ulivyo ni kwamba tumepanga hizo safari zianze mwishoni mwa Novemba. Kama mnavyojua, safari hiyo ni ndefu ambayo inachukua zaidi ya masaa 8. Kwa hiyo ndege ideal ya kufanya safari hizo ni ndege yetu hii ya Boeing 787 Dreamliner. Na hata hivyo habari njema tulionao ni kwamba tunapokea Boeing nyingine ya pili ya 787 Dreamliner kabla ya mwisho wa mwezi huu wa Oktoba. Kwa hiyo ujio wa ndege hiyo ndio unaleta chachu sasa ya kuweza kufungua vituo vingine vya nje ili kuweza kuvutia zaidi watalii. Na kituo kimojawapo ambacho tutakifungua sasa hivi kwa ajili ya weekly charter. Hii ni weekly charter, sio scheduled flight, weekly charter. Itakuwa inafanyika mara moja kwa wiki ikileta watalii hao zaidi ya 200 katika kila safari moja. Kwa hiyo mnamo mwisho wa mwezi wa Novemba, kulingana na tulivyopanga, safari hizo zitaweza kuanza.
Early this year, May, we chartered a plane to take the many tourists from Zhejiang province to visit Tanzania. And people, they went to Ngorongoro, went to Serengeti, and get very deep, impressive pictures. So many people would like to come and visit Tanzania. And today, the government of Hangzhou province, Hangzhou City, they are coming here to promote the city and to build more close relationship between Hangzhou and Tanzania. So our company, we are Touchroad Group. We have a MOU signed with TTB since last year. We are working very closely with TTB to bring the Chinese tourists to visit Tanzania. And next year, year 2020, we will bring more than 10,000 tourists for Tanzania. So I think with the cooperation between Touchroad and TTB, more and more Chinese tourists will visit Tanzania. And we do believe the tourism industry in Tanzania will be booming. And now, the hotels in Tanzania is not so many. So our next step is when we bring more tourists, we will planning to invest hotels in Tanzania, four-star hotels, five-star hotels, to provide very good quality service to tourists.